Hayo ni marutende yanayoota kule kwenye mazalio ya samaki, yanapatikana sana kule kwenye wilaya ya Misungwi, huwa yako mengi sana, na kwenye maeneo ambapo hawalimilimi sana huwa yanaota yanakuwa mengi sana. Yale ni mazalio ya samaki mazuri sana, lakini yanabeba wadudu, yanabeba nyoka, hata mamba anajificha na wadudu wa kila aina. Sasa inapofika sehemu katika maji kujaa na kupungua, mwisho linaanza kuwa linacheza hivi, linatikisika. Upepo ukija mkali linakatika. Likisha katika basi linakuwa lina hang, linatembea tembea hivyo ziwani. Sasa mpaka pale litakapopata nafasi ya kufika kugota, likatulia, likagusa nchi kavu, linakaa, lakini huwa sio ya kudumu. Baada ya muda tena litaondoka. Kwa hiyo hata hilo baada ya muda litaondoka, lakini haliwezi likanyauka. Ikifika sehemu ambapo sasa limezuia shughuli za muhimu zisifanyike, inabidi kutumia mbinu mbadala. Mfano kule kwenye feri Kigongo, lilifika likajaa likafunga kabisa pale kwenye feri. Walitumia gharama kubwa karibu milioni 4 walivyoniambia, kwa sababu ilibidi feri nyingine kutafuta ya kwenda kuvuta, ikashindikana. Ilivuta ikashindikana kabisa, wakatafuta wananchi wakaingia kuanza kukata vipande vipande, ndio feri ikaweza kuvuta. Kwa maana hiyo hata hilo, sababu kama litakuwa limezuia kabisa shughuli za msingi zisifanyike, hatua ambazo huwa zinafuata huwa ni hizo. Lakini mara nyingi kama halijaweka madhara sana, tunaacha tu linagota, baadaye upepo hautachukua muda. Mfano hata tunaloliona hivi, usiku kwenda kwenye saa 6, saa 7, saa 8 lazima upepo ugeuze. Ukigeuza upepo linaanza safari tena ya kwenda hivyo hivyo mpaka kule upepo ambapo utaishia. Kwa hiyo linatembea kwa uelekeo wa kufuata upepo.
Tutaliacha mpaka lini? Kwa sababu tunaona kama lina madhara hasi kuliko yale.
Ngoja tuone kufika kesho asubuhi kama bado liko hapo, basi tukutane tena tuangalie hatua za kuchukua, hata kama ni kufunga na boti tuvute.
Aha, shukrani sana.
Asante.